Ya Mika Meats ambayo ni very very fresh. Mpaka namuona hapa meya wetu wa jiji la Dar es Salaam Kumbilamoto, ina maana amethibitisha, maana yeye ndio kwenye machinjio kule ya nyama, si ndio kiongozi?
Moja, mbili, tatu. Anayetupa maelekezo.
Ehe, kwa hiyo inamaanisha kwamba mpaka na yeye amekuwa mgeni rasmi, anaiamini hii Mika Meats kwamba pia bwana mkubwa ameongeza pato kwenye nchi yetu, kutoa ajira kwa vijana. Unaona wengi wengi wapo, na maana wamepata ajira kupitia Mika Meats. Mimi labda tu nisiwe na mengi ya kuongea. Ukiwa balozi, I mean brand ambassador, kazi yako ni kufanya kuibeba ile brand ambayo imesimama pale, wewe ndio ipeleke kwa Watanzania ambao hawakuwahi kujua kama Mika Meats wapo. Sasa mimi nataka niwaambie hawa jamaa wapo, wapo nchi nzima. Kwa hiyo ukitaka huduma yako ya nyama mpaka usiku tunapatikana. Yaani wewe maduka unaweza ukajikuta duka kama hili liko pembeni yako tu, unapata huduma zako popote. Ukiwa Kimara duka liko pembeni, ukiwa Mbezi Beach duka liko pembeni, ukiwa sijui Mwenge duka liko pembeni. Yaani every year, I mean everywhere we are here to save you. Yaani sehemu yote tupo kwa ajili yako. Kwa ndugu zangu wa Mika Meats, hamjakosea kunichagua. Nitaipeleka bidhaa yangu sokoni na kila mmoja anatakiwa kula kilicho bora, nyama fresh, kama ni kuku basi fresh, sausage zetu ni fresh. Yaani pale Shishi Food sasa hivi ukifika kuko hivi, yaani ni manyama nyama, makuku kuku, masausage, yaani ya kila aina unayotaka wewe. Kwa ndugu zangu waandishi wa habari, tukitoka hapa nataka tupite Shishi Food ili mkaelewe ninachosema. Maana mimi sitaki kuongea, napenda kuongea kwa vitendo. Nadhani tukafungue sasa bucha letu. Mheshimiwa, this is your time. Kwa kuanza kama wenzangu, lazima kuwe kuna changamoto, lakini naamini kuna siku hizi changamoto zitaisha. Zinaisha vipi? Lazima wawezeshwe. Tuko mama lishe wangapi hapa leo? Wangapi? Yaani kwa idadi mnafika 20. Mnapita. Mimi naomba nitoe mchango wangu wa sasa hivi. Mchango wangu wa sasa hivi wa kila mama lishe wa leo aondoke na kilo 5 ya nyama kama mtaji. Mama lishe 20, naomba mniandikie, nitailipa hiyo. Mama lishe 20 na wapewe nyama hii 8,500 kilo nzuri. Natumai okay, natumai kiasi hiki kidogo cha kilo 5 kwa mama lishe. Sio kidogo? Ni kingi. Mimi najua nyama kilo 5 inatoa chakula kiasi gani. Ni kingi sana. Kwa hivyo itaenda kuwanyenyua wanawake wenzangu, wajasiriamali wenzangu, mkasogee mkazibe mashimo yale madogo madogo. Amina. Kwa hivyo baada ya kuwa mmepokea kilo 5 5 za nyama kutoka Mika Meats, hii ni mfukoni mwangu jamani, haihusiki na Mika Meats. Nitahitaji orodha ya majina mkapate tena siku nyingine kilo 5 5 za mchele, ili tuweze kuinuana kwa pamoja. Wanasema pamoja we can. Wanawake ni taifa kubwa chini ya Mama Samia Suluhu Hassan, kwa sababu mama ndiyo jembe la nchi yetu, anatupambania kila siku wanawake tuweze kwenda mbele na kujikuza kiuchumi. Baada ya hapo, mna changamoto nyingine ukiachilia mchele, sijui nini, mafuta. Sasa kwenye mikopo tutabidi tuongee na meya. Meya, usiniangushe. Mimi nitakuwepo na wewe nikikukumbuka.
Tuko na CRDB hapa. CRDB, kwa heshima yangu, wakopesheni hao kina mama. Natumai wapo kwa vikundi na wanakopesheka, si wana SLP pale? Wapeni mikopo ili wasiende kwenye mikopo wakausha damu, watakuja kufa hawa. Wapeni mikopo, mkiwapa hata kwenye vikundi milioni 5 5 zitawasaidia, hata thamani ya chakula chao kitapanda, kwa sababu watakuwa na sahani za udongo, watakuwa na masufuria mazuri, watatoka kwenye kupikia kuni na mkaa, watatumia gesi. Hapo hapo tutakuwa tumeondoka kwenye nishati mbadala ambazo zitatuumiza vifua. Sijui mnaelewa? Tutawaomba ndugu zetu wa gesi, makampuni yote ya gesi, tutaona, tutajaribu tunafanyaje ili kuweza kusaidiana. Kwa hiyo baada ya kusema hayo, nikiwa kama balozi wa Mika Meats, niwashukuru sana. Na nyinyi mama lishe, mtakapokuwa mmepata hizo zawadi, muwe pamoja na mimi kununua nyama Mika Meats. Mkopo utaendelea. Msiende popote. Ewa. Na uzuri tunafanya delivery. Kwa hiyo hata usije huku, wewe ulipo wanakuja boda, mambo yako yanakuwa vizuri. Sawa eh? Ewa. Na maduka yetu sisi yako kuanzia asubuhi mpaka usiku.
Tumechelewa sana.
Kwa hiyo hata wale ambao wanatoka makazini, huduma zetu bado wanakuwa wanazipata kwa wakati. Karibuni Mika Meats kwa huduma bora za mabucha na za nyama na sausage, kuku, samaki.